Harmonize kachafukwa bwana, amechafukwa na anasema kuna namna tu inatakiwa mjue kwamba yeye akiacha kuzungumzia jambo aliendi kabisa mjini, yani aliendi kabisa. Na hili sijui ni dongo la nani, sijui ni dongo la nani hili, kwa sababu nikitafuta tafuta sioni, au ni la kina Kajala, sijajua bado, lakini ni dongo hili, haliwezi kuwa kawaida. Anasema kwamba hizi ni nyakati za Konde, yani hizi ni nyakati zake. Anasema imefika wakati nikiacha kumzungumzia mtu au kitu basi kinapotea kabisa. Mungu amenipa hiyo nguvu, na najua ukitaka kujua hilo jiulize kipi kinaweza fanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisihusishwe. Unakumbuka juzi kati hapa kulikuwa na issue nzima ya Ziki. Ziki walikuwa wana kazi yao, walikuwa wanazungumzia, unajua Ziki ni distributors, hawa ni wasambazaji wa kazi za wasanii. Sasa kilichotokea pale, walizungumzia story nzima ya Harmonize. Harmonize kuhusiana na yeye kwamba alikuwa anajua mkataba na nini. Sasa sijui kama Harmonize ndo anazungumzia hiyo issue ya Ziki au akina Kajala au akina Wolper, sijui, kwa sababu juzi kati Wolper na Kajala wamepatana. So nashindwa kuelewa ni wapi au ametolea hiyo point moja kwa moja, lakini anachoclaim yeye ni kwamba asipomzungumzia mtu au kitu basi kinapotea zii, lakini akikizungumzia kinawaka moto huko mtandaoni, kinapamba moto, yani inakuwa ni most talked, most wanted, most inakuwa untouchable. Inakuwa untouchable hivi au touchable, I don't know, lakini yeye ni unequivocal things. Si unajua ile anayosemaga Kinata MC, anasema vitu vingine ni unequivocal, ni vitu fulani hivi kama vinakwepeka lakini havikwepeki. So Harmonize anajiona yeye ni unequivocal things. Sema Kinasa pewe maua yake bana. Hii unequivocal imekaa kinyamwezi sana. Sijui kama iko sawa lakini ina sound kama iko sawa. Sijui ananielewa. Anyways, Harmonize bana yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kama kawa pale kwenye Instastory ndo sehemu ambayo amechagua yeye kuwa anatolea taarifa. So ya kwenye Instastory pale Harmonize ameweka maneno yanayosomeka hivi: hizi ni nyakati za Konde, imefika wakati nikiacha kumzungumzia mtu au kitu basi kinapotea kabisa. Mungu amenipa hiyo nguvu, na mnajua ukitaka kujua hilo jiulize kipi kinaweza fanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisihusishwe. Afu akaweka emoji zake anafikiria hapo. Kwanza pale alipoweka kwamba anasema nikiacha kumzungumzia mtu au kitu kinapotea kabisa, akacheka sana. Afu akaendelea kuandika, Mungu amenipa hiyo nguvu, na mnajua ukitaka kujua hilo jiulize kipi kinaweza fanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisihusishwe. Alafu akaweka emoji za kufikiria, anasema ujue hakihitaji nguvu kubwa. Anasema yeye asipohusishwa ujue hicho kitu hakihitaji nguvu kubwa. Anasema I'm sure unajua vitu vingapi au watu wangapi nilioacha kuwazungumzia hawasikiki tena, na unajua watu wangapi unawajua kupitia mimi. Star wa kike mwenye vigezo kama vyangu ndio naweza funga naye ndoa. Sasa hapa tukisema star wa kike ambaye na yeye anazungumza hivyo vitu alivyotaja Harmonize kwamba akizungumza kitu ndo kinazungumziwa sana, akiacha na chenye kinaacha, ni nani? Kwamba ukimtaja ujue ndo anaenda kufunga ndoa na Harmonize hivyo. Nani? Ingekuwa labda vitu akizungumziwa vinazungumziwa sana, labda tungempa Mange Kimambi labda. I don't know, lakini ni nani ambaye unahisi labda tumpe ana vigezo vya Harmonize? Yani ustaa ule wa Harmonize kwamba akikizungumzia kitu kinaenda viral, akiacha kukizungumzia kinazima zii. Ni nani? I don't know. Lakini Harmonize anasema yeye ana nguvu hiyo, na nguvu hiyo nayo kwa ukubwa sana. Tuseme vitu vingapi labda au watu wangapi watu wamewajua kupitia Harmonize? Wakina Yolo the Queen wale, wakina Brianna, Laika Music, even Laika Music, unajua hata kama watu walikuwa wanamjua lakini sio kwa ukubwa ambao amejulikana alipokuwa na Harmonize. So you can agree a little bit, hata kama sio sana, lakini at least you agreed on that. Wakina Laika Music, mwingine nani? Wengi sana wamejulikana sana kupitia Harmonize, lakini kwa hapa wa kwetu Kajala ni wa kitambo. Msije mkajichanganya mkasema amejulikana kupitia Harmonize. Mtakuwa mmejichanganya vibaya nyinyi, kwa sababu ameanza kuwa na mahusiano na wakina P-Funk back in days before hata Harmonize hajatoka huko Chitohori.
Sijui Chitohori, sijui Tandahimba. Hajatoka huko. Kajala was a superstar. Unajua yeye mwenyewe ameimba. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga rafiki na Wema. She's so beautiful. I'm trying kuimba, lakini najua kama sijui kuimba. At least nimekuimbia kukukumbusha kwamba yeye mwenyewe Harmonize aliadmit kwamba alianza kumuona mapema sana Kajala kipindi cha mabanda ya sinema. Hasa mabanda ya sinema leo hivi yapo tu yale ya kuonyesha mpira yale. Ni yale yale actually, lakini sana sana mpira. Unajua mpira watu wengi wanapenda kuangalia kwenye vibanda umiza, ina raha yake unavyoambiwa. Mimi sijui kwa sababu sijui sana mpira, lakini unaambiwa ina raha yake kuangalia mpira kwenye kibanda umiza. So Harmonize anajua kwamba alianza kumuona Kajala, changanya na kwao ni Chitohori, sijui Tandahimba kule. Alianza kumuona kwenye mabanda ya video huko. Kwamba ni wa muda sana. Kwa hiyo Kajala mtoe kwenye hiyo list. Nani labda mwingine ambaye tumemjua sana kupitia Harmonize? Nani? Umesema? Sijajua sasa ni nani hapo. Hem, niambie ni nani? Sikusikii mzee wangu. Nani? Drop your comment there. Ni nani unahisi bila Harmonize tusingemjua kabisa? Mimi nimekutajia hao wachache. Brianna, kuna Yolo the Queen, kuna Laika. Kwa mfano Laika watu wengi wamemjua kupitia Harmonize. So apewe maua yake Harmonize kwamba amemtrendisha Laika Music huku wapi? Huku Tanzania. Lakini pia ana vitu ambavyo anasema mwenyewe akiacha kuvizungumzia havizungumziwi, lakini akivizungumzia vinazungumziwa sana. Kwa mfano Ziki. Wakina Tanasha wamewahi kulalamika pia. Tanasha Donna amewahi kulalamika kuhusiana na Ziki. Haikwenda viral kama alivyolalamika Harmonize. Harmonize anatumiaga hiyo hiyo platform yake ya Instastory, lakini mambo yanasemwa kwa ukubwa. Na nafikiri alikuja kusema hii baada ya Ziki kumzungumzia ile siku. Lakini pia ameweka wazi kwamba star wa kike mwenye vigezo kama vyake vya kuzungumzia mambo ndo yanaenda viral, ndo anaweza kufunga naye ndoa. Sasa ni nani unahisi atafunga ndoa na Harmonize? Mimi sijui, lakini wewe unaweza kuwa unajua na ukanijuza hata mimi kwamba huyu bana Sarafina huyu ana vigezo. Huyu hapa, yani Harmonize anavyosema vigezo, huyu anavyo. Kwa hiyo wanaweza kufunga ndoa. Just drop your comment there. Hiyo comment section ni kwa ajili yako. Yani chochote ulichonacho drop your comment there. Lakini zingatia misingi. Matusi matusi hayo hakuna sehemu yatakufikisha. Kwa the more unatukana, tukana for your own risk. Usianze kusema oh Sarafina wewe sijui hivi wewe, mimi sihusiki huko. Drop your comment there, lakini ukitukana just up to you. Lakini sidhani kama unapata faida yoyote, so drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official. Yeah, ni check kule. Bye bye.